Kwa majina yako mengi sana, mimi naitwa Francis Apolinari Ngonga Mwambungu. Malengo yangu makubwa kabla ya kuingia kwenye sanaa, mimi nitamani sana nije kuwa mchekeshaji, lakini sio wa stand up comedy. Mimi comedy haikuwahi kuwa ndoto yangu. Ni maisha tu, nikaona mbona kama huku naweza nikapiga hizi shughuli, lakini mimi nilikuwa sijui hata kidogo. Huwezi amini mpaka 2017 ndo nikaanza, 17 nikaanza kuiona hiyo stand up wanafanya watu, hapo ndo nikaanza kuifuatilia, lakini mimi baada ya hapo nilikuwa sijui kabisa. Na ndio maana ukiona mimi seti zangu nyingi, sio kwamba zina akili unaweza kupata chochote, ni upumbavu mtu ambao unauongea. Kitu ambacho kilitokea mimi mpaka nikawa mchekeshaji ni maisha tu. Siwezi kusema ni elimu yangu, hapana, ni maisha ndio yalichangia nikawa mchekeshaji, kwa sababu shuleni kitaa nikiwa nikikaa na washikaji hivi najaribu kuwaambia habari hata za Uingereza wakati sijawahi kufika, watu wanacheka. Nawaambia habari za Dar sijawahi kufika, wanacheka. Nikaona kumbe mimi naweza nikafanya hiki kitu. Kwa hiyo nikawa hivyo. Kwa shuleni ile siku ya damu salama au siku ya ukimwi sisi ndo tunaitwa pale. Kama kuna kongamano mtaani kwenu, ile nyumba ni choo, tunaitwa kuchekesha. Kwa hiyo nikawa naona kumbe ni kitu ambacho naweza nikaenda nacho. Na pale mwanzo sikujitambulisha vizuri, mimi nimezaliwa Kyela, kijiji kinaitwa Mpunguti, kata Ikama, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, nyanda za juu kusini, Tanzania. Yes, Dar es Salaam nilikuja na gari inaitwa Hakuna Kulala, linaondoka saa 10 pale Dar ya Mbeya. Lakini sasa hivi kidogo tunapata chochote kupitia WATUBAKI. Ya, maisha yamebadilika kutoka ile Hakuna Kulala, sasa hivi nikienda Mbeya napanda ndege, kwa hiyo sasa hivi ninalala. Yaani kutoka Hakuna Kulala mpaka ninalala. Kwa hiyo ni maisha tu yanabadilika, chochote kinawezekana kwenye ile chini ya jua. Mimi malengo yangu makubwa sana ni kusaidia watu. Na ndoto yangu nyingine ni kutengeneza zahanati, kujenga zahanati au hospitali au kituo cha afya kule kijijini kwetu ambako nimetokea. Yes, na sababu kubwa mimi mdogo wangu ambaye ni wa mwisho alifariki kwa ugonjwa wa malaria, na sababu ilikuwa ni kumchelewesha kwenda hospitali. Kwa hiyo nikaona hiki kitu nitakuja kukitengeneza, naamini baada ya miaka miwili mitatu nitajenga hospitali au kituo cha afya ambacho mtu anapata kwanza huduma ndo anaenda mjini, kwa sababu kutoka pale kijijini kwetu hadi Kyela mjini pana kwa umbali kidogo. Kwa hiyo kama ndugu zako hawana hela, matatizo mengine yanaweza katokea. Yes, kwa malengo yangu makubwa mimi ni kusaidia watu. Yes, labda kingine tu ambacho kitawasaidia watu, nilifikia Gongo la Mboto. Baada ya Gongo la Mboto nikahamia kwa MC Kisoli, na bila Kisoli pengine saizi mngekuwa mnanisikia tu niko Mbeya. Maisha yakaendelea, nikakaa kwa Kisoli, akaoa, akatufukuza kwake, tukaanza kukaa mimi na Roba. Tukakaa na Roba, Roba naye akaoa, nikaanza kujitenga mwenyewe tena. Kwa hiyo mimi ndo nipo bado sijaoa. Mnaweza mkaona ile ndoto yangu ya kuoa mimi kwa kweli bado sana. Sasa hivi niko na mwanangu Venus, naye ana mpango wa kuoa. Kwa hiyo sisi ni mabachela ambao Mungu akijalia labda huko tutakuja kuoana wenyewe.